Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No blah blah. Tuko na George Ambangile, mchambuzi wa mpira wa miguu. Tunazungumza naye kisports sports. Karibu mwana michezo mwenzetu, tupige naye stori mbili tatu. George Ambangile, mambo vipi bro?
Shwari kabisa, niko vizuri.
Uko vizuri? Bana, nataka nikupeleke mitaa ya Twiga na Jangwani pale tukaitazame klabu ya Young Africans kidogo, alafu kisha tupige na story nyingine. Kubwa zaidi bwana, Young Africans mpaka sasa kwenye kipindi hiki cha usajili ambacho ni cha moto kweli kweli, wao wametambulisha mchezaji mmoja tu, Dickson Nixon Kibabage ndio ambaye ametambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Young Africans. Wako wengi wanahusishwa, lakini zimebaki kuwa ni tetesi. Kwa jinsi ambavyo nakitazama kikosi cha Young Africa mpaka sasa, ngao ya jamii imebakia chini ya mwezi mmoja na mchezaji ambaye amemtambulisha ni mmoja tu. Kocha tayari amewasili Dar es Salaam na amejiunga na kikosi hicho cha Young Africa. Kwa muda ambao umebaki kuelekea kwenye mashindano mengine, nadhani Young Africa watakuwa na ushindani mzuri na kocha, wachezaji kama watachelewa sana kutambulishwa kwenye kikosi, kutakuwa na muunganiko mzuri na kufanya vizuri katika mashindano ambayo yanawakabili.
Nafikiri wanajua wanachokifanya kwa sasa hivi, na kwa sababu kwa mujibu wa wao wenyewe walishasema wamekamilisha usajili, kila kitu kilichobaki ni kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo inabidi tuwe matomaso tu tusadiki tu hivyo kwamba yes, wanachokisema iko ni sahihi. Na kocha afikiri amefika, afikiri kama siku ngapi? Ana siku moja leo, maybe two.
Ya pili ndio.
Yes. Kwa hiyo lazima pia atakuwa anawasiliana na viongozi, wachezaji wangu wako wapi? Kwa hiyo wapo ambao wamebaki kwenye kikosi, hopefully watakuwa ndo wanarejea kambini, and then kuna wale ambao watakao kuja wapya. Kwa hiyo atapata muda wa kufanya tathmini ya wale waliokuwepo, and then atakuwa anaongea anawasiliana na viongozi kama ambao wengine mmemalizana wako wapi na wahitaji kwenye pre-season. Kwa pengine Yanga tulipokuwa anaanza pre-season, nafikiri muda sahihi utakuwa pale watapoanza pre-season. Wachezaji wake wote wapo.
Okay. Kumekuwa pia na maswali mengi sana juu ya kikosi hiko cha Yanga Afrika, mbali na wachezaji ambao hawajasajiliwa, ziko tetesi kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka, akiwemo Juma Shabani, inasemekana pia nayo anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaondoka. Hizi tunazungumza ni kama tetesi. Ikitokea Juma Shabani ameachana na Yanga Afrika kwa jinsi ambavyo ameitumikia klabu ya Yanga Afrika, ni wakati sahihi kweli wa Juma Shabani kuondoka katika kikosi hicho ikitokea?
Wakati sahihi itategemea pia anaingia. Unajua siku zote ili kujua unafanya kitu sahihi ni yule ambaye anakuwa mbadala wake. Kwa hiyo hata wakati Yanga pia wanamleta Juma Shabani, kulikuwa na fullback mwingine wa kulia ambaye Kibwana alikuwa anacheza. Kwa hiyo watu wakasema wanamleta Juma Shabani wakati tayari kuna Kibwana. And then baada ya Shabani performance yake watu wakasema ah, okay, kumbe ni sawa. Kwa hiyo tetesi ziko hivyo, and then inategemea nani anaingia. Kwa hiyo ikitokea kama wewe unavyosema akiondoka, manake obvious Yanga watakuwa na idea kwamba nani ambaye anaenda kuchukua nafasi yake. Kwa yule anaenda kuchukua nafasi yake, performance yake itaenda kueleza kwamba kwa nini huyu aliondoka, huyu amekuja. Kwa mpaka sasa hivi inategemea nani na nani wanaingia kwenye kikosi cha Yanga na katika nafasi zipi. Na unapofanya usajili sio tu nani anaingia, pia ni nani pia anayotoka, kwa sababu huwezi tu kurundika wachezaji wengi katika kikosi, kwa sababu kocha lazima umpe fursa ya kuweza kumanage idadi fulani ya wachezaji. Huwezi ukampa wachezaji 40, 50, lazima kuwe na wachezaji ambao wanaweza kuwa manage. Na pia hata sio tu kocha kumanage, hata nyie pia kibiashara mnawezaje kuwalipa wachezaji. Kwa hiyo itategemea nani anayeondoka. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo wanavyosema inavyosemekana kuhusu Juma Shabani, maanake Yanga lazima watakuwa na plan kwamba huyu akiondoka maanake nani ambaye tunamleta kuziba nafasi yake.
Ndio, bado pia kwenye nafasi yao hiyo hiyo ya ulinzi ya klabu ya Yanga Afrika, miongoni mwa wachezaji pia wanatajwa kujiunga na Yanga Afrika ni Fredi kutoka Villa. Unadhani Yanga Afrika pia wanaohitaji huo wa nafasi ya ulinzi ikiwa bado wapo pale kuna kinada mchanga na wako vizuri, sio wachezaji ambao labda wanasumbuliwa mara kwa mara na majeraha. Yuko pale Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini yupo pale Dickson Job, yupo Ibra Bacca, na wakati mwingine pia tunamwona hata Yannick Bangala huwa anashuka anacheza pale kati. Sasa hivi Fredi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana, Gift Fred kujiunga na Yanga Afrika. Ni wakati sahihi na kwa jinsi ambavyo naitazama safu ya ulinzi ya Yanga Afrika?
Safu yao iko imara Yanga, lakini siku zote tunasema imarisha ukiwa kwenye uimara, yaani boresha kitu ukiwa kwenye uimara, ndio muda sahihi kwamba usiwaache wale waliokuwepo wakarelax wakajua sisi ndo sisi tu peke yetu. Na Yanga walitamani wawe na mabeki wanne natural, yani kila mtu abaki kwenye sehemu yake. Kwa hiyo Dumbia ndio hivyo imeshindikana. Kwa hiyo labda atakuwa anahitaji beki mwingine ili wawe na mabeki wanne wakati. Na kwa sababu ya aina ya mashindano wanayocheza. Unahitaji kuwa na timu yenye ushindani wa hali ya juu, ni lazima wale waliokuwepo waulize maswali magumu. Yaani natakiwa Bacca kama Mwamnyeto au Diki akiwa anacheza anajua kabisa kuna mtu yuko nyuma yangu kwamba anaweza akaja kuchukua nafasi yangu afu na mimi nisirudi tena kikosini. Kwa hiyo sio mbaya as long as unaweza kuwa manage wale wachezaji. Na kupata game time hiyo inategemea na mchezaji performance yake, kwa sababu Yanga nafikiri watakuwa na mashindano kama matatu manne ukijumlisha labda na Mapinduzi, kama wakichukulia pia serious, kama wanatamani hivyo manake mashindano yanaongezeka. Kwa hiyo sio mbaya kwangu kama watakuwa wanaenda kweli kwa Gift Fred kwamba tunamhitaji tena.
Gift Fred ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa siku za hivi karibuni ameonekana akipata nafasi kwenye timu ya taifa ya Uganda na amefanya vizuri sana. Unaona hakija Yanga Afrika ni mchezaji bora kwa kiwango alichokionyesha, anaweza kuingia moja kwa moja kwenye hiyo timu.
Kwa kuingia inategemea anafanya nini uwanja wa mazoezi. Yaani hakuna mchezaji ambaye anasajiliwa afa anapewa guarantee wewe lazima ucheze kikosi cha kwanza. Unatakiwa uoneshe nini ambacho unaweza ukakifanya. Hata Lomalisa alivyokuja alikuwa anaanzia mkeka and then yeye akachukua nafasi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakuja afa anaambiwa Bacca mwenyewe alikuwa hachezi. Sio anacheza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasajiliwa eti kocha anaanza kusajili au kiongozi ambaye bwana tunakusajili kwa afu unakuja kucheza kikosi cha kwanza. Hakuna mpira wa namna hiyo. Wote tutakutana uwanja wa mazoezi, kila mtu ambaye atakiwa anamvutia mwalimu na kocha anaenda kumpanga, na hakuna kocha anayepanga kikosi cha wachezaji dhaifu au anapanga kikosi eti kwa watu ambao hawafanyi vizuri uwanja wa mazoezi. Hakuna kitu kama hicho. Atapanga wale ambao wanamvutia, na huyu sasa anafaa kwenda kucheza katika mechi husika. Na ukicheza sio lazima ndio utacheza tena mechi nyingine nyingine. Inawezekana kuna mechi na mahitaji mengine, alafu kocha anaona hayo mahitaji yanahitaji mchezaji mwenye sifa fulani pengine ambazo wewe hauna. Kwa hiyo unaweza ukakaa benchi sio kwa sababu mchezaji mbaya, sio kwa sababu umeperform vibaya, ni kwa sababu kocha anaona ana mahitaji yake mengine ambayo wewe hizo sifa hauna. Yaani kuna vitu tu yani hauna tu, yani hata ufanyaje. Kwa kocha anakihitaji kutoka kwa mtu mwingine. Yaani sawa sawa kuna mtu yani yeye kajaliwa tu kasi. Yaani kapewa, yani maana kasi ukochi, ufundishi kasi, ni mtu tu anazaliwa nayo ana kasi. And then wewe hauna kasi kuliko ule. Alafu tunataka kucheza counter attack. Sasa kama wewe hauna kasi kwa nini kutumia? Nitamtumia yule ambaye mwenye kasi. Sio kwamba wewe ni mbaya, ni kwamba kuna baadhi ya sifa wewe hauna, hujazaliwa nazo hizo. Kwa hiyo sio kosa lako.
Yes, ni George Ambangile huyo, tunazungumza kisports sports zaidi, sisi ni Data Sports, no bla bla. Na wakati huu bwana, tumekuambia tunakuletea story nyingi kweli kweli kutoka kwake George Ambangile. Ambangile, kipindi hiki ni kipindi cha usajili na tumezungumza Yanga Afrika, lakini sana sana tumegusa ile mazingira ya usajili zaidi. Tumeona pia ligi yetu inazidi kuimarika, inazidi kuwa bora zaidi, na kwa sasa tunapozungumza kwenye viwango vya CAF tunazungumza nafasi ya 6 ligi ya Tanzania. Kwenye mashirika mengine tunazungumza nafasi ya 5, kitu kama hiko, na imekuwa bora zaidi. Na tumeona pia wachezaji wakubwa kweli kweli wenye maprofile makubwa pia wanajiunga katika ligi yetu. Tumeona Simba pia imewatambulisha kina Onana, lakini pia wachezaji kina Azam pale kuna wachezaji pia wengine wameingia, wachezaji ambao ukisoma profile zao unaona kweli sasa ligi yetu inapiga hatua. Lakini kuna tatizo kidogo hapo kwa wachezaji pia wa ndani, bado tumeona hawahusishwi sana kuondoka kwenda kucheza timu kubwa kama wachezaji wanavyotoka timu kubwa kuja katika ligi yetu. Tumeona tu wanazunguka hapa hapa, anaweza katoka Simba kaenda Yanga, Yanga Azam, Azam Mtibwa, wengine pia ushuka huko ucheza hata katika ligi daraja la pili, sijui ligi daraja la tatu na vitu kama hivyo. Shida kubwa nadhani kwa wachezaji wetu wa Kitanzania ni nini hasa katika kipindi cha usajili? Hawapewi nafasi kubwa sana ya kwenda nje.
Kwanza kwenda nje ni sio tu shida ya mchezaji. Yaani kwenda nje kuna factor nyingi sana. Huwezi tu ukaenda, unahitajika. Hiyo ndo ya kwanza. Kama mtu akuhitaji sasa unaendaje? Yaani utajipeleka tu. Kwanza lazima uhitajike, lakini pili hata ukihitajika ni lazima ukubali wewe mwenyewe. Utaangalia kwamba nataka kwenda kule kucheza, nataka kubaki hapa. Kwa hiyo factor nyingi. Kwa hiyo inawezekana labda tukahoji wachezaji, bwana uliwahi kupata ofa nje? Ndio, ulionaje, nzuri au mbaya? Kwa hiyo inaweza ikatokea ofa kutoka nje alafu ikawa sio ofa nzuri kwako kimchezo, na maana ofa nzuri tuangalia ni sporting side na financial side. Kiuchumi iko vipi, lakini kiuchezaji iko vipi? Maana unaweza ukashangaa hela nzuri lakini wewe unaenda pale kama mshika bipsi tu. Sasa ndo nini? Mimi nahitaji kucheza. Kwa hiyo ni factors ziko nyingi sana. Kama hawahitajiki unaenda kufanya nini? Wapo ambao wanahitajika, si tunaona wanaenda.
Novatus huyo alienda zake, unaona Msuva alienda, of course sasa hivi issue yake haijakaa vizuri. Ukina Mbwana zamani huko Imidi, unaona wapo vijana wanaenda, Kevin John. Kwa hiyo ukihitajika utaenda, kama uhitajiki manake utabaki hapa hapa. Na pia unaweza ukahitajika, na ukihitajika pia mwenyewe pia una maamuzi yako, kwa sababu ni maisha ya mtu. Yaani mimi kiukweli nakuwaga ngumu sana kumpangia mchezaji wapi akacheze.
Akacheze, ndio.
Naonaga watu wanasema mchezaji inabidi aende kule. Usimpangie mtu yale maisha yake. Yaani yeye kama anaona yuko comfortable kucheza sehemu fulani na anafurahia, kwa sababu end game ni nini? End game, are you happy? Unaweza ukasema bwana tunahitaji ukacheze, anaenda huko hata furaha hana, ana perform vipi? He can't. Kwa mimi kiukweli kabisa mchezaji yoyote yule sitaki kumpangia wapi pa kucheza. Akacheze pale anapoona fit kwake yeye. Akiona hapa panamnufaisha, so be it. Yaani mimi sina shida yoyote. Ninachotaka kukiona tu ni performance yake. Basi. Kwa hiyo kusema bana huyu aende huku, huyu aende huku, unampangia maisha chief.
Ni mtihani kweli kweli, huwezi kumpangia maisha. Maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza kwa nini wachezaji wetu hawahusishi. Umemsikia Ambangile kwamba inategemea pia na ofa, lakini pia inategemea na huko je anapotaka kwenda, ama sisi tunapofikiri ni sehemu sahihi kwenda kwake, je wanamuhitaji na vitu kama hivyo. Yako mengi, lakini tumepata kusikia machache kutoka kwake George Ambangile.